Nani? Mgunda.
Kocha yangu Mgunda Si kocha timu ya taifa na wewe kocha yangu. Sema kutokana pale amevaa ile lebo, tumwambie ile lebo ndio tatizo. Lakini naamini Juma Mgunda ni kocha mzuri kuliko hata yule benchi. Yaani Simba hii kama
Na wewe pia unaamini hivyo hivyo?
naamini hivyo. Yaani hicho kitu kiko wazi, yani hakuna kwamba sio kina kificho, ni kitu kizuri kwamba unamuona. Unaona kila kocha akiondoka anakuja yeye ana cover na anaonyesha kile alichokuwa nacho. Umeona kazi? Lakini sisi ndio tuamini, tunaamini kwamba hizi ngozi nyeupe zinakuwa ziko vizuri. Ushanifahamu? Kwamba hizi ngozi nyeupe zinakuwa ziko vizuri, lakini Juma Mgunda ni kocha.
Juma Mgunda na leo anawaamini vijana wanampa matunda.
Kocha. Si umeona tunaona kina Chasambi wanacheza, yule alitoka prison Barua akafunga, yani unaona kafunga goli.
Edwin Balua.
Yani watu wanaweza, unaona mtu utafanya kila siku unamng'ang'ania mtu mzee. Umeona? Mtu mzee kila siku unamng'ang'ania.
Ndio mnawataka na nyinyi hao wazee.
Mzee gani? Tunajua mzee gani?
Nyinyi mwataka wazee wa Simba?
Mzee ambaye tunamtaka sisi, unajua kama anakuja pale kuna kitu anatupa. Huyo mzee unamsema wewe. Kama atakuja pale kuna muda wake atakayepewa atakuwa anatupa. Sasa sio mzee anacheza dakika zote 90.
Alafu
Yaani kila mechi 20 anacheza dakika 70 kila mechi inakuwa wapi na wapi.
we
Wazee wanacheza wana dakika zao za kucheza.
bibie, acha kuivunjia heshima kwanza Yanga kwanza.
Umeona kazi?
Yanga sasa hivi sina focus mna kuchukua wachezaji huko nje, Mamelodi huko, sio wapi, Kibu anacheza namba 8, Kibu aende Azamu huko, acha kutuvunjia sisi heshima bwana.
Sisi mnamtaka Kibu au?
Mamelodi ipi kwanza?
Sisi sasa hivi hao wachezaji sio shilingi 30,000 30,000 sasa tuachane nao. Sasa wachezaji tunaangalia huko wachezaji mbele. Umeona? Tumejaribu na tumefanikiwa. Tumeenda kuleta kina Mzizi hapa, tumevunja mikataba huko, tumeleta hapa, tumetia hela. Kwa sisi sema zote sasa hivi akbazo za kutia hela. Haya mazo si kina Kibu, si kina Chama, wachezaji ambao vizuri na wakati achana nao. Msitulize sema swali kama haya wachezaji kama sisi tushatoka huko. Level sisi tushatoka huko.
Kwa hata
Level sasa hivi sana ya Azamu.
Mshafuka.
Chama kwamba hapati namba Yanga,
Atacheza namba 8 pale mchezaji miguu kama anacheza namba 8 Chama. Chama sisi tungetaka tushamchukua muda mrefu.
Kila mwaka mnamsajilini,
Uwezo sisi Chama kubeba sisi tunao.
Lakini hamtumii.
kila nyumba.
Ila Chama atacheza namba 8. Sisi sasa hivi level ilikuwa na Yanga sasa hivi nikwambieni. Level ambayo ilikuwa na Yanga sasa hivi. Sio Yanga tena sasa hivi akae sambamba na Simba au akae sambamba na Ruvu Shooting agombane mchezaji. No. Level sisi sasa hivi angalia wachezaji juu. Umenielewa? Sisi sasa hivi nataka kutoka meza moja na Mamelodi, Al Raja Casablanca huko tugombana na mchezaji. Ukamwambia eti Chama anacheza namba 8. What for?
Lakini kila mwaka ndo wanasajiliwa kwenu alafu wachezi kwenu.
Hata kuvunja heshima jamani. Nani Chama atacheza namba 8?
Chama
Atacheza namba 8 pale Chama.
Hata injinia.
Acha kutuvunja heshima nyinyi bwana. Acha kutuvunja heshima. Chama atacheza namba. Chama aende Azamu hapo ndio alikuwa level yake.
Ha?
Sisi huko sisi hatuko. Sisi tu level tulikuwa nayo sisi tunatafuta wachezaji, focus ya wachezaji mbele. Tukashindana na watu huko mbele, unaona mbele Chama mchezaji. Hivyo Chama anakuja mfano. Chama anakuja hapa Yanga anakitoa kigeni kipi? Analipi geni pale? Chama. Vyote kashavia cha Simba pale ameshamaliza. Hana geni Chama. Sasa naambia kila taifa mchezaji ambaye anakuja pale anaona kabisa mchezaji anatoa kitu kigeni. Sisi wenyewe tunafurahi naye sema yeye kwani mchezaji umepata. Chama atakuja kutoa kipi pale sisi kwetu sisi kigeni? Tuangalie na umri jamani. Yanga sasa hivi level sisi tushavuka huko.
Uulize alomtaka Chama ni yeye au injinia ndo anasajili?
Yanga level hiyo sisi tushavuka. No, wanaotangaza kwa Chama sisi kiinjinia hajai kusema hata siku moja kitu kama hiko. Ushasikia kiongozi wa Yanga kwamba anataka Chama? Nyinyi waandishi wa habari ndio mnasema mambo hayo, mnataka Chama, mnataka nani? Sisi hatuko huko level hiyo jamani. Tuulizeni jamani, umemwona nani Mamelodi huko? Tukwambieni, ya. Mmemwona nani Real huko tukwambieni, mmemwona nani Fahari wapi huko tukwambieni. Sio masuala hayo, sio Ndanda, sio mtuambie sio Prison, sio nani wapi? Umenielewa? Kwa wachezaji wa nje, kwa wachezaji wa nje hii hapa, hizi vilabu hivi hivi. Kuanzia Simba sio nani nani, mchezaji wa nje msitemegere kumchukua hata huyu mmoja wa ndani. Kutoka tuna nafasi.
Kibu Denis.
Hata Kibu atacheza namba 8 pale. Yupo mchezaji nani nitakwambia ule pale sio unabeba. Lakini sio Kibu, sio nani. Na mchezaji wa nje sisi hatuna mpango vilabu vya Simba na Yanga hivi Azam. Huyo Dube yenyewe ndio hivyo tu, Dube yule mtu ni watu kumchukua. Dube yule mtu, Dube yule mtu kidogo. Dube yule mtu atatusaidia, lakini sio Chama. Chama vipi bwana? Chama vipi sisi? Nakwambia Chama vipi? Chama atacheza namba 8.
Kwa hiyo mtandao wako tumalize na hiki. Mtandao wako anatoboa toboi kwa dhidi ya Azam tarehe 9.
Wapi? Game mechi itakuwa mzuri. Azamu kajipanga. Azamu anataka nafasi ya pili. Umeelewa? Na huyu bwana mkubwa anataka nafasi ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo naamini mechi itakuwa mzuri, lakini mimi naamini atajipanga vizuri na ambaye atapata na matokeo. Ila naamini Azamu ndio amejipanga vizuri kuliko hata wenzetu. Wenzetu hao timu hawana tia maji sasa hivi kilichokuwepo. Mimi kila mechi wanakuja sasa. Ya Simba unakuja, ya Azamu naangalia. Na kwa mwangalia Thomas ambaye anakuwa na Azamu na mpira ambao anacheza Simba. Azamu iko juu sana. Yaani unaona kabisa Azamu ni nini ambacho anachokitafuta. Hao wenzetu papatu papatu piga ni kupiga magoli yenyewe ndio haya bahati nasibu tu. Umenielewa? Lakini Azamu unamuona kabisa Azamu ni nini ambacho kitu ambacho anakitafuta. Azamu anatafuta nafasi ya pili. Hao wenzetu ndio mradi tu mradi bado tushakuwa kwenye ligi, tupambane pambane tupate nafasi ya 4, si ya 3 basi. Lakini mimi naamini Azamu ndio amejipanga zaidi, Azamu utapata pointi 3. Hao watu hao wawe nafasi ya 3 mwaka huu kwanza. Asante.